Na mtazamaji wetu wa NYTV, ni kanisa la Kange lililoko Tanga, Kange Miracle Center, ambalo sasa wanafanya maadhimisho ya kutimiza miaka 26 ya kanisa la Kange na miaka 85 ya kanisa la TAG. Na NYTV tuko mahali hapa kuhakikisha tunakuletea kila kinachoendelea kutokea hapa Kange Miracle Center linalopatikana Tanga mjini. Na ni NYTV tunakuletea na tunakuhabarisha. Ni maandamano sasa ambayo yanaendelea kutokea hapa katika kanisa la TAG Kange linalopatikana Tanga mjini. Na haya ni maandamano ambayo yameongozwa na mchungaji kiongozi, mchungaji.
Mtazamaji wetu wa NYTV, kwa mbali kabisa unaweza ukaona ni maandamano ya miaka 85 ya kanisa la TAG na miaka 26 ya kanisa la TAG Kange Miracle Center, ambapo leo wanaadhimisha miaka 85 wakimshukuru Mungu kwa mengi ambayo ameweza kuyatenda kupitia kanisa letu la TAG, lakini pia wakimshukuru Mungu kwa miaka 26 ya uwepo wa kanisa la Kange Miracle Center, kwa yale ambayo Mungu ameweza kuwatendea. Nasi NYTV tuko hapa kuhakikisha tunakuonyesha kila kinachoendelea kutoka katika mji wa Tanga. Wanasema Tanga kunani? Nasi tuko hapa tunahakikisha tunakuletea tukio zima ambalo linafanyika hapa katika kanisa la TAG Kange. Kama unavyoona sasa maandamano yanaingia. Watu ni wengi kabisa, watu ni wengi kabisa wakimshukuru Mungu, wakishangilia jinsi ambavyo Mungu ameweza kuwatendea. Miaka 26 si michache, ni mingi. Ni umri wa kijana kabisa, miaka 26 mahali pamoja. Nasi NYTV kwa neema ya Mungu tutaweza kukuhabarisha matukio mbalimbali kutoka katika maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu ya Tanzania. Pale tutakapoweza tutakuletea kila kitakachokuwa kikiendelea kutoka makanisa yetu ya TAG. Yanaingia sasa kanisani maandamano. Yanaingia sasa kanisani maandamano. Na mtazamaji wetu wa NYTV, tuzungumze kidogo na mchungaji kiongozi, tusikie anazungumziaje haya maadhimisho. Bwana asifiwe.
Amina.
Shikamoo.
Marhaba, habari za kwako?
Hebu eleza kidogo kuhusiana na haya maadhimisho pamoja na maandamano yamefanyika katika kanisa la hii Kange TAG.
Maadhimisho haya ni makubwa sana kwa kanisa letu la Tanzania, Assemblies of God kwa nchi nzima. Tunayo furaha kubwa kwa sababu Mungu ametuvusha tangu mwaka 39 mpaka leo 2004, ni miaka 85. Hapa hapa tumemuona Mungu katika taifa letu la Tanzania akifanya mambo makubwa sana. Na pia tunasherekea hata kutimiza miaka 26 ya kanisa letu mahali hapa la Tanzania Assemblies of God Kange Miracle Center, kambi ya Waebrania.
Okay, maadhimisho yameanzia wapi na yameishia wapi?
Yameanzia hapa kanisani, yakazunguka mitaa ya Kange kote huko na kurudi hapa tena kanisani.
Okay, baada ya maadhimisho nini kinaendelea?
Baada ya maadhimisho tunaingia kwenye ibada ya kumsifu Bwana na kusikiza neno la Mungu. Pia tunaye makamu askofu wa jimbo la Tanga Kaskazini, yuko mahali hapa, Martin Chaila, ambaye pia ndiye ambaye alihubiri mahubiri ya kwanza kanisani kuhubiriwa, kufunguliwa mahali hapa. Utamuona baadaye.
Asante sana.
Amina, asante sana.
Naam, bado tunazungumza na watumishi wa Mungu ambao ni waanzilishi kabisa wa hili kanisa, na hapa naye mchungaji atajitambulisha, tutamsikia yeye ni nani na anazungumzaje kuhusiana naye maadhimisho. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Amina. Shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Nzuri, tukutambue kwa majina yako.
Majina yangu ninaitwa Mchungaji Martin Philip Nchaila.
Tusikie machache kutoka kwako, maana tunasikia na wewe ulikuwa ni miongoni mwa wale ambao waliwahi kuhudumu hapa kanisani.
Sawa kabisa. Mimi nilikuwa wakati huo nilikuwa mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Pongwe. Sasa mchungaji Ngunda ambaye alikuwa chumbageni akawa mpata kijana wa kuja kufungua kanisa hapa Kange. Kwa hiyo akaniambia na mimi kwamba nitoke kule Pongwe nije tufanye ibada ya kwanza kwa ajili ya kumweka huyo kijana. Kwa hiyo mimi nilikuwa mmoja wapo nilioabudu siku ya kwanza kabisa ya kufungua ufunguzi wa kanisa ile hapa Kange.
Okay, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Pengine unayo machache ya kuzungumza kuhusiana na mchungaji ambaye ndio mchungaji kiongozi wa kanisa hili.
Huyu mchungaji wa kanisa hili ambaye ni mchungaji Daniel Daudi, yeye ni kama tumezaliwa kanisa moja kiutumishi. Mzazi wetu ni Agustino Dedu, alituzaa tukiwa Korogwe.
Okay.
Hicho ndicho ninachomfahamu. Kwa hiyo ni mdogo wangu kihuduma.
Mungu akubariki sana.
Mimi ndio uzao wa kwanza wa Dedu.
Hongera sana.
Asante sana.
Amina, asante sana.
Asante sana.
Ndio, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, shikamoo.
Marhaba
Na uko ndani ya t-shirt ya 85 ya TAG.
kabisa.
Okay, tueleze machache kuhusiana na maadhimisho haya.
Tunaadhimisha miaka 85 kuonyesha jinsi ambavyo tulivyoanza na hadi hivi sasa miaka 85. Kwa hiyo mafanikio tuliokuwa nayo toka tumeanza hadi leo ni mafanikio makubwa. Tumeanza na kanisa moja, sasa tuna makanisa zaidi ya 3,000, 4,000.
Okay, wewe ni nani katika hili kanisa?
Mimi katika kanisa, mimi ni kiongozi wa makanisa yote ya sehemu hii ya Mkwakwani.
Okay, unaweza ukazungumziaje utendaji wa eneo hili kwa upande wa kimisheni?
Tunashukuru kwamba tumewafikia watu wengi, watu wengi wamemjua Yesu, Hata mimi nilikuwa sikumjua Yesu kabla, lakini sasa namjua Yesu na namfurahia Yesu.
Amina.
Amina.
Una lipi sasa la kumwambia mtazamaji wetu ambaye anatazama katika maadhimisho ya miaka 85 na miaka 26 ya kanisa hili la Kange Miracle Center?
Kwa kweli tuna mambo mengi ya kuzungumza. Kwamba tulipoanza kanisa hili hapa, tulianza ni porini, ni shambani. Watu hawakutegemea kwamba wanaweza kafika watu kuja kuabudu mahali hapa. Lakini watu baada ya kuona mambo ya ajabu ambayo Mungu anatenda, wametoka sehemu za mbali, wamekuja kuyashuhudia na wamemshuhudia Mungu na wanamfurahia Mungu. Sasa hivi kanisa lianza na watu wawili watatu, wako watu zaidi ya 100.
Amina.
Ya, kwa hiyo kuna kitu watu wamekiona.
Amina.
Ya.
Mungu akubariki sana.
Amina, asante. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Miaka 10 tuende kwa pamoja sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Nataka Bwana na nguvu zake. Kwa pamoja. Haleluya. Sasa tunakwenda kwenye utaratibu. Makamu askofu yuko hapa wa jimbo ili kuweza kutupokea kuingia hapa ndani. Na tunapoingia hapa atakuwa anatupa mikono, tunaingia pale ndani kwenda kukaa katika maeneo yetu. Tumeona jamani? Wakati huo tarumbeta wa kitu cha gaisi tutamuomba atushukuru kwa ajili ya maombi ya maandamano haya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Mungu awabariki sana kwa maandamano haya. Nami ninayapokea kwa jina la Bwana kwa ajili ya kushukuru kwanza kabla hatujaingia katika nyumba ya Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umekuwa mwaminifu ukatuamsha asubuhi ya leo katika shughuli yetu hii ya kusherekea miaka 26 ya kuwepo kwa kanisa hili la Kange, lakini pia miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG nchini Tanzania. Tunakushukuru kwa maana umekuwa mwaminifu kwetu. Umetulinda, umetuponya na ajali zote katika maandamano haya. Na sasa Bwana, tuko tayari kuingia nyumbani mwako kwa ajili ya ibada. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tunaomba na kushukuru. Watu wote tuseme amen. Matarumbeta wakati tukiingia kwa shamra shamra.
Pigia mziki tukipe. Haya, John. Tujipange. Njoni hapa. Mnaweka mstari huku. Mnachukuliwa kule. Mmoja mstari ule mstari. Mstari hapa mstari. Kule mnachukuliwa. Mimi njoo tu.